Hii ni hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Moot Court Competition, yaani mashindano ya mahakama igizi. Mashindano yanahusisha wanafunzi wanaosomea sheria ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Unaweza ukawa unajiuliza mahakama igizi ni nini? Mahakama igizi ni mfano wa mahakama ambapo ndani kunakuwa na mazingira kama yale yaliyopo katika mahakama ya kawaida. Kunakuwa na majaji, mahakimu, mawakili, watetezi, lakini pia karani na mazingira mengine yote kama yale yaliyopo katika mahakama ya kawaida. Naweza kusema ni kama mkadava kwa wanafunzi wanaosomea udaktari wanavyohitaji mwili kuufanyia upasuaji au mnyama kuufanyia upasuaji kwa lengo la kujifunza kwa vitendo zaidi kwa yale ambayo wanajifunza kwa nadharia wawapo darasani. Kwa upande huu wa wanafunzi wa sheria, mahakama igizi ina lengo la kuwapatia ujuzi unaowatengenezea uzoefu wa namna ambavyo mahakama zinafanya kazi zake. Hapa wanapata nafasi ya kujua ni namna gani ya kushughulika na kesi za aina mbalimbali wawapo mahakamani. Kulikuwa na kesi ambayo mtuhumiwa hakuwa na uwezo wa kumwajiri wakili binafsi. Kutokana na kuwa mtuhumiwa huyu kesi yake ilikuwa ni ya mauaji, mahakama ikamteua wakili wa kumtetea. Wakili huyu aliyeteuliwa na mahakama, katika utekelezaji wa majukumu yake kuna vitu ambavyo hakuvifanya na alipaswa kuvifanya akiwa kama wakili, jambo lililopelekea mtuhumiwa huyu kukutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Sasa ndugu wa mtuhumiwa huyu wakagundua kuwa wakili huyu aliyeteuliwa na mahakama kuna mambo ambayo aliyakosea, hivyo wakasema kuwa serikali inapowajibika kutoa msaada wa kisheria wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanatoa msaada wa kisheria uliostahiki. Ndugu hawa wakaamua kuishtaki serikali kutokana na kupatiwa msaada wa kisheria kikatiba kwa ndugu yao ulikuwa umevunjwa. Swali ni je, kweli haki ya msaada wa kisheria kikatiba ipo? Hii ndio kesi ambayo wanafunzi waliopata nafasi ya kuingia katika nusu fainali katika mashindano haya ya mahakama igizi walikuwa wakishughulika nayo. Wapo waliosimama upande wa kuitetea serikali na wapo waliosimama upande wa kumtetea mtuhumiwa. Hebu twende tukawasikie ni kwa namna gani wameweza kutetea upande ambao walisimama mpaka kuweza kuibuka washindi.
Sisi katika kumtetea mteja wetu, maeneo ambayo tuliyagusa zaidi ni ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 kifungu cha A. Hicho tulikizungumzia kwamba kina provide for the right of fair trial, kwa maana ya kwamba ili mtu tuweze kusema kwamba ana haki ya kupata msaada wa kisheria, tunatakiwa tuangalie, je, the right to fair trial imekuwa guaranteed au imetolewa na katiba kwa namna gani. Kwa hiyo majaji waliweza kutuelewa wakati tunafanya kesi yetu na hivyo tukafanikiwa kuingia fainali.
Hii ni kesi mpya, petition imekuja High Court kwa sababu ni kesi ya kuvunjwa kwa haki za binadamu kama wao ambavyo wanasema petitioners. Kwa hiyo sisi tumejikita katika sheria zetu za Tanzania kuonesha kwamba hakuna haki ya Mr. John ambayo imekuwa violated.
Mimi niseme tu tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba siku ya fainali tunakwenda kupata ushindi. Na niseme tu mawakili wa serikali wajiandae vizuri, kwa sababu na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kumtetea mteja wetu John Suleki na kuhakikisha kwamba mahakama inaamua kesi hii katika upande wetu sisi ambao ni upande wa mleta maombi huyu John Suleki. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kukabiliana na mawakili wa upande wa serikali, na kwa hivyo ninawasihi wanafunzi na watu mbalimbali siku ya fainali ambao ni kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuangalia namna ambavyo tuna present kesi yetu.
Kwenye fainali zetu watakuwepo three judges kutoka High Court, wategemee kuona the real advocates ambao wako bado shuleni, kwa sababu tumejipanga kusimama katika sheria, tumejipanga hata kupita wale real practicing advocates. Kwa hiyo tegemeeni mambo makubwa sana kesho fainali. It is what it is. Serikali haijai kushindwa. Kwa sidhani kama kuna mtu anashiriki kwa mshindi wa pili. Yeah, tunaangalia katika kwa mshindi wa kwanza.
Haya ni maandalizi tu kuelekea kilele cha siku ya maadhimisho ya sheria Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi huu wa 4 2024, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Jaji Mkuu Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Maadhimisho haya yatafanyika katika ukumbi wa Auditorium Saivu kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Mimi ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.